Lakini wiki hii kwa kweli tuna tukio kubwa la muhimu sana na la kihistoria katika nchi yetu. Mnafahamu tuna mradi mkubwa sana wa kufua umeme. Zamani ulikuwa unaitwa Stiegler's Gorge, lakini hilo jina nitamke rasmi tumelibadilisha. Ule sasa unaitwa mradi wa kufua umeme wa maji wa Rufiji. Kwa hiyo mradi wetu huu ni mradi mkubwa sana. Sasa umeniuliza wiki hii kuna nini? Hapana, tunakwenda kuzindua rasmi ujenzi wa huo mradi baada ya takriban miaka 39 ya ndoto, mawazo, kutamani ambako kulianza tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Sasa leo hatimaye tunakwenda sasa, kazi imeanza, lakini tunakwenda kuzindua rasmi ujenzi, na kazi hiyo ya uzinduzi itafanyika tarehe 26, nafikiri ni Ijumaa hii, siku chache tu zijazo, kama siku 4 hivi. Tunakwenda kuzindua rasmi safari ya miaka 3 ya kutekeleza huo mradi ili sasa Watanzania wafaidike. Lazima tuutekeleze. Yaani huu mradi ama ungetekelezwa awamu ya kwanza, ama ingekuwa awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano sasa, na huenda hata sisi tusingefanya, wenzetu wa mbele ingebidi wafanye. Kwa nini? Kwanza ni mradi ambao ni chanzo kimoja peke yake kinachoipatia nchi umeme mwingi kuliko vyanzo vingine vyote ukiviunganisha kwa sasa. Unajua mpaka sasa tukiunganisha umeme wote tunaozalisha, iwe wa maji, iwe tuna vyanzo vya gesi kule Kinyerezi Dar es Salaam, tuna vyanzo vidogo vidogo vya themo na jua na upepo Singida huko, vyote ukiunganisha tuna jumla ya megawati 1600. Lakini mradi pekee sasa mradi mmoja tu huu unakwenda kutengeneza megawati 2115. Sasa kwenye nchi ambayo ina shida hiyo ya huo na kukatika, kwa kweli ukiwa na chanzo kimoja kinazidi vingine vyote, kwanza utakifanyia kazi.
Viwanda na Biashara inawakaribisha wafanyabiashara, wazalishaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na wananchi kwa ujumla kushiriki kwenye maonesho ya viwanda ya nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Maonesho hayo yatafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 5 hadi 9 Agosti mwaka huu 2019. Maonesho hayo yatakutanisha wazalishaji na wadau mbalimbali wa viwanda kutoka nchi 16 za SADC, ambapo washiriki watapata nafasi ya kufanya majadiliano ya kibiashara na kuonesha bidhaa zao. Tarehe 9 Agosti mwaka 2019, washiriki watapata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda na kujifunza shughuli mbalimbali za uendelezaji wa viwanda nchini. Kauli mbiu ya maonesho hayo mwaka huu ni mazingira wezeshi ya kibiashara kwa maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda. Tafadhali jisajili kupitia anwani inayopatikana katika tovuti ya Wizara ya Viwanda na Biashara, yani www.mit.go.tz. Imetolewa na Wizara ya Viwanda na Biashara.